Ya, mambo vipi guys? Leo nimerudi kuja kuambia nini maana ya Kesho Focus. Kesho Focus nimeweza kupata comment za kutosha sana kutoka kwa watu mbalimbali wakitaka kujua nini maana ya Kesho Focus. Kesho Focus ni nini? Ya, bila kupoteza muda nataka nikuambie Kesho Focus ni nini na nikuambie mwanzishi wa Kesho Focus ni nani na inamilikiwa na nani. Kwanza kabisa Kesho Focus mwanzilishi ni mimi mwenyewe Sam Focus, na mmiliki ni mimi mwenyewe Sam Focus. Kesho Focus kwa mara ya kwanza kabisa nilianzisha 2020, ambapo 2020, 2019 nilianzisha brand yangu nyingine inaitwa Better Money. Sasa Kesho Focus ilikuja baadaye kwamba nikataka nitengeneze kitu kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi, ndo nikaanzisha kitu inaitwa Kesho Focus. Kesho Focus kwanza kabisa kwa maana nyepesi kabisa ambayo nitaweza kumrahisisha kila mtu aweze kuelewa kwa lugha nyepesi kabisa. Ya, Kesho Focus maana yake ni kuizingatia kesho. Sasa unaizingatiaje kesho? Watu wengi nimeweza kugundua kwamba watu wengi wana ndoto kubwa, wana malengo makubwa, wana vision kubwa, wana vipaji vikubwa, wanataka kufanya vitu vikubwa ambavyo dunia ikiweza kuviona au dunia ikiweza kuvishuhudia watu wakivitimiza, watakuja kuwa nani, watu wakubwa sana kwenye hii dunia. Sasa Kesho Focus, lengo la mimi kuifungua, kuanzisha Kesho Focus ilikuwa ni kuwa inspire vijana, kuweza kuwafanya waweze kupata nguvu pale wanapokwama, pale wanapokuwa. Kuna vijana kwanza, vijana wengi wamekata tamaa cha kwanza kwa kuingia kwenye mambo mabaya. Sasa kama wameweza kuingia kwenye mambo mabaya, hii Kesho Focus nilianzisha ili kuwapa nguvu kwamba tukipambana tunaweza, tukibelieve, tukifanya kazi, tukisimamia maono yetu, tukisimamia ndoto zetu, tutaweza kuwa watu wakubwa sana. Kwa hiyo nilikuja nikaanzisha Kesho Focus kwa ajili ya lengo hilo. Kwa sababu unaposema Kesho Focus, una ndoto yako wewe ambayo leo hii unaiwazia sana kwamba kesho najiona nikiwa mtu fulani, kesho najiona nikifanya vitu vikubwa. Sasa Kesho Focus inafanya kazi hii hapo kwamba leo nilivyo hivi sio nitakavyokuwa kesho. Kwa leo nikipambana vizuri, leo nikisimamia ndoto zangu vizuri, kesho yangu itakuja kuwa kubwa. Kwa hiyo leo hii nateseka, lakini najua kesho nitakuja kuwa mtu mkubwa. Yaani leo isinifanye mimi nikate tamaa kwa sababu ya kesho. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuifanya kesho. Kwa hiyo Kesho Focus lengo lake kubwa ni kuwapa nguvu vijana wenzangu ambao nao wanajitafuta kama mimi. Mimi mwenyewe bado sijafanikiwa. Na ndio maana mimi naitwa Sam Focus. Bado mimi na focus, bado mimi napambana. Sasa tunaposema Kesho Focus maana yake ni kuizingatia kesho. Unaizingatiaje kesho? Kama una ndoto au una kipaji au una lengo fulani au una maono fulani kuja kufanya kitu fulani au kuja kutimiza jambo lako fulani, hakikisha umechagua kitu kimoja cha kukipambania. Hicho ni kitu ambacho hakikisha unakipenda, hakikisha ni passion yako, hakikisha yani hicho kitu ni kitu ambacho yani ukifanya unajihisi vizuri sana. So hicho kitu kama kuna kitu ni kitu ambacho unakipenda sana, hakikisha unakisimamia sana. Hiyo ndo tunamaanisha maana Kesho Focus ni kukisimamia kitu kimoja mpaka kesho kikuletee matokeo makubwa sana. Kwa sababu hiyo ndo tunaweza kumaanisha kwamba hiyo ndo Kesho Focus. Kesho Focus ni kuchagua kitu kimoja na kuanza kukipambania mpaka kesho kije kikuletee matokeo makubwa. Kama wewe una kipaji, pambania kipaji chako mpaka kesho kije kukuletea mafanikio makubwa. Sasa Kesho Focus, yani ni kukipambania kile kitu kimoja ulichokichagua mpaka kesho kikuletee mafanikio makubwa, uje kuwa mtu mkubwa kesho. Hiyo ndo maana Kesho Focus. Kuna watu wana makusudi, kuna watu wana purpose, kuna watu wana maono makubwa, vision, kuna watu wana talent kubwa sana, lakini mwisho wa siku hizo talent huwa zinaishia tu kufa kwa sababu watu huwa hawafocus. Na ndio maana nikaanzisha kitu kinachoitwa Kesho Focus, kwamba Kesho Focus ni unaamua kukipambania kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kesho Focus maana yake ni kuizingatia kesho, kuizingatia kesho. Narudia tena, Kesho Focus maana yake ni kuizingatia kesho. Kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ni kuizingatia kesho. Watu wengi wana ndoto kubwa, wana vision kubwa, wana maono makubwa, wana purpose kubwa, yani wana makusudi makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yao, ila huwa wanakosa nguvu ya kuendelea kupambania ndoto zao, malengo yao, au vitu vyote ambavyo huwa wanawishi kuja kuvifanya. Sasa nilikujaga na wazo hili la Kesho Focus, kwamba Kesho Focus ili niweze kuwapa nguvu vijana wenzangu ambao nao wanajitafuta kama mimi. Mimi mwenyewe bado sijafanikiwa, mimi mwenyewe bado sijaweza kufikia hatua ya ile level ninayoitaka, ila isipokuwa yale ambayo naendelea kujifunza na mimi naendelea kushare na watu wangu wanaonifuatilia, ndugu zangu. Kwa hiyo Kesho Focus nikaamua kutengeneza hicho kitu au hiyo kauli mbiu ya kusema Kesho Focus kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana wenzangu ambao wanajitafuta kama mimi. Kwa hiyo vijana wenzangu, Kesho Focus maana yake ni kuizingatia kesho. Tunaizingatiaje kesho? Kesho, kitu cha kwanza kabisa tukisema Kesho Focus ni kuizingatia kesho. Wewe leo hii una ndoto, una kipaji, una maono. Sasa Kesho Focus itakusaidiaje wewe ili kuweza kutimiza ndoto yako au kipaji chako vyovyote vile, au kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako? Kesho Focus inafanya kazi hivi kwamba wewe leo una ndoto, ili ndoto yako uweze kuitimiza, ili iweze kuitimiza, ili iweze kuja kuwa mtu mkubwa, ni kuchagua kitu kimoja unachokipenda ambacho kinakusukuma ndani yako kwamba inabidi ukifanye. Inaweza kuwa ni kipaji, inaweza kuwa ni kitu chochote kile ambacho wewe ukifanya unajisikia vizuri. Kwa hiyo Kesho Focus inafanya kazi, Kesho Focus inafanya kazi ya kukufanya wewe uchague kitu hiko kimoja, uweze kukipambania mpaka mwisho. Hata ukikutana na changamoto ngumu kiasi gani, usiache. Kesho Focus inakupa nguvu ya wewe kukichagua kitu kimoja na kukipambania mpaka kesho, mpaka kesho kikuletee matokeo makubwa. Ndo maana ya Kesho Focus ni kukichagua kitu kimoja kukipambania mpaka kesho kikupe matokeo makubwa, au uweze kufikia sehemu ambayo Mungu alitamani ufike. Sasa watu wengi huwa wakikutana na magumu, changamoto kiasi kikubwa, huwa wanakata tamaa na wanaacha kufanya kile ambacho Mungu aliwaleta duniani kuja kukifanya. Sasa watu wengi wanadharau sana. Sasa Kesho Focus inatupa nguvu.